Ndugu wanahabari, kwanza kwa kweli nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha mimi kuwa hapa, lakini na nyinyi pamoja ni shughuli yenu, lakini bila Mwenyezi Mungu basi naamini tusingekuwa hapa. Lakini pili niseme kwa nini nimewaita leo. Ndugu zangu, leo nimewiwa kuwaita kwa sababu kuna tukio kubwa sana la kihistoria ambalo litakwenda kufanyika kesho, Mungu ikimpendeza. Unajua tunaishi kwa neema na mapenzi yake, lakini kuna jambo kubwa na la kihistoria ambalo kesho litakwenda kufanyika katika taifa letu la Tanzania, ambalo ndio limenifanya nije mbele yenu leo ili niweze kuwashirikisha Watanzania wote. Ndugu zangu wanahabari mliofika hapa, niseme kwamba bila kupoteza muda, kwa kweli kesho natarajia mimi Mayrose, ambayo ni daktari wa maendeleo ya binadamu, kwa hiyo wengi wamezoea kuniita Dr. Mayrose Kavura Majinge, kwenda kutimiza ile nia ambayo ninyi wa Tanzania niliwajulisha ama niliwatangazia tarehe 25 mwezi wa 5 kwamba ninawania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kesho ni siku ambayo nitakwenda kuchukua fomu ya kutimiza hilo ambalo nilitangaza tarehe 25 mwezi wa 5. Ndugu zangu wanahabari, naamini mmezoea watiania wanapokwenda kuchukua fomu wana namna zao ambazo nyingi zimezoeleka hivi, lakini kesho tutakwenda kuchukua fomu kwa namna tofauti kabisa, ili historia ambayo nasema inakwenda kujiandika ikaandikwe. Kwanza, kwa sababu mimi ni mama au mwanamke wa kwanza ndani ya chama chetu kuwania nafasi hii, lakini kubwa sana ni ile namna ambavyo nitakwenda pale, namna ambavyo nitafanya, namna ambavyo jambo gani, labda niseme jambo gani kubwa pamoja na kuchukua ile fomu nitawaambia Watanzania wenzangu. Kwa hiyo nichukue fursa hii, wanahabari na Watanzania kwa ujumla, hasa mliopo hapa Dar es Salaam na maeneo ya jirani, kuwakaribisheni kushiriki kwa namna mbalimbali. Maana teknolojia, kuna kushiriki kwa kufika kwenye eneo husika ambapo nitachukulia pale katika ofisi zetu za makao makuu ya chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pale Kinondoni, mtaa wa Ufipa. Kwa hiyo nawakaribisheni pale wale ambao mnatamani kunisindikiza au mnataka kushuhudia lile ambalo litatokea, lakini zaidi ya lile jambo kubwa ambalo litakwenda kufanyika ambalo ni la kipekee litafanyika kwa kweli sio pale pale ofisini, litakwenda kufanyikia katika eneo la Msimbazi Center, ambapo kwa namna pekee naomba kuchukua fursa hii kuwakaribisheni Watanzania mlioko maeneo ya hapa jirani mshiriki na mimi katika tukio hilo pale Msimbazi Center, ili muweze kujua ni nini nataka kufanya na ninyi kama historia katika taifa letu la kutimiza azma ama nia ambayo nimewatangazieni ya kuwania ama ya kuomba kugombea nafasi ya juu kabisa nchi yetu, nafasi ya urais wa Jamhuri wa Tanzania. Ndugu zangu, kama nilivyowaambia katika nia yangu hii, mimi naamini katika watu. Mimi naamini katika siasa safi. Wapo watu wanajiuliza, sasa Mayrose, Wewe mwenzetu, unaposema mwanasiasa safi na siasa zetu za hapa Tanzania, unafikiri utawezaje kupita? Ndugu zangu, swala la kuwa muumini wa siasa safi halinifanyi mimi kushindwa kufanya siasa katika siasa nyingine zilizopo sasa hivi. Kwa hiyo hilo tu nilitaka kuwajulisheni katika mwaliko wangu wa leo. Na lakini kesho nimesema wote ambao wanatamani kunijua zaidi, huyu kitu gani hasa kimemsukuma, nini hasa kinampa nguvu ya kutaka kwenda kuchukua nafasi kubwa kabisa katika nchi, basi tukutane, tutakuwa na mazungumzo. Lakini kuna jambo kubwa ambalo nitasema, ambalo naamini Watanzania kuna mambo mtakutana nayo, kuna wanaita kwenye vitabu vingine ufunuo mtakaokutana nao, ambao ninaamini kabisa utawapa mwanga fulani katika mambo fulani ambayo yamekuwa yakisikika yasiyojulikana. Maana kuna vitu siku hizi hata kuna watu wasiojulikana, kuna mambo yasiyojulikana katika siasa zetu hasa za ndani ya Chadema. Kwa hiyo ndugu zangu, msikose kesho kushiriki kuanzia saa 2:30 watu wataanza kufika pale Msimbazi Center, na shughuli itaanza pale kuanzia saa 2:30 mpaka saa 6. Kwa hiyo ninaomba sana mshiriki, alafu tusemezane, wanasema hivyo wengine, na mjue ni nini hasa, na wale wanaotaka kujua hivi mimi Rose mtajua siku hiyo, lakini hasa kubwa ambalo nimewaandalia ambalo lipo ndani yetu Wanachadema, ambalo wengi hamlijui, ili baada ya hapo tujue katika uchaguzi wetu mkuu huu tunafanya nini. Lakini si jambo baya, maana nikisema jambo watu wasifikirie nini, ni jambo kubwa sana ambalo tunalo Wanachadema. Kwa hiyo nawakaribisheni sana katika siku hiyo ya kihistoria, tuiandike pamoja, hasa pale katika ukumbi wa pale Msimbazi Center kuanzia saa 2:30 tutakuwa pale kesho za asubuhi. Ndugu wa Tanzania wenzangu, nichukue fursa hii kwa namna ya pekee kabisa kuwaalika wale wote wenye maswali yao. Maanake jamani, simu yangu imejaa maswali. Napata simu nyingi, message nyingi ambazo ndio naendelea kujibu, lakini ninaomba kesho tukikutana. Unajua unapoongea unatumia muda mfupi sana, lakini kuandika inachukua muda mrefu. Kwa wengine labda bado wanasubiri. Njooni kesho tuulizane pale, tupate majibu pale pale. Nadhani itakuwa faraja kwa wote. Nawapenda wote, nawakaribisha na kuweni huru kabisa kuja na kupata mnachokitaka. Ulizeni, ulizeni kama mnavyoniuliza pale, ndio fursa kesho. Nawaalika wote mje bila kukosa, wote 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 nawaalika. Ukumbi ni mkubwa kabisa, umetulia vizuri, karibuni sana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio.